Kuna vitu ambavyo mara nyingi vinatokea kwenye maisha. Kuna taarifa moja ambayo tunataka tukaisikie muda si mrefu. Mzazi anaweza akawa na ndoto ya kufanya kitu fulani, lakini katika ndoto yake, wakati anaipambania ndoto yake, akashindwa kuifanya. Wakati ndoto hiyo anaamua sasa kuigeuza iende kwa mtoto yoyote ambaye atapatikana katika wanaye, basi kama anaweza akapambania hiyo ndoto ya mzazi, basi mzazi atafurahi kuona kwamba ndoto yake imetimia kupitia mtoto wake. Kuna baba mmoja naweza nikasema alikuwa na ndoto ya kucheza mpira. Wakati akiendelea na mambo hayo ya mpira, bahati mbaya alipata shida ambayo haikumruhusu tena aweze kucheza mpira, na akaelekeza nguvu hiyo, endapo kama kuna siku ataweza kupata mtoto wa kiume ambaye anahitaji kucheza mpira, basi atamsaidia kwa asilimia zaidi ya 100 kuweza kufikia malengo yake. Na hii ni ndoto ambayo inatukutanisha na baba huyu ambaye anamwandaa mwanaye kuja kuwa mchezaji bora ama mchezaji mzuri kwa timu zetu za taifa ama katika klabu mbalimbali hapa duniani. Ni story ambayo imeandaliwa na Hassan Mvula, mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wanajua sana kuweza kutafuta story hizi ambazo zinaweza zikakuacha na simanzi ama zinaweza zikakuacha na kitu kingine kipya. Tuende kwanza tukaungane na Hassan Mvula na story hii, alafu tutarejea hapa kuzungumza nawe kwenye Joto la Afrika.
Kipaji cha mtoto huyu ndiyo fahari pekee kwa baba na mama yake.
Nilikuwa na ndoto ya kutoa mchezaji kwenye familia yangu. Mimi nikiwa mdogo nilikuwa na ndoto ya kucheza mpira, lakini baadaye nikapata matatizo, nikaugua, nikachomwa sindano, mguu kaparalyze. Kwa hiyo sikuweza tena kucheza mpira. Toka siku ile nikaapa nitakuwa daktari, na sasa hivi ni daktari, ni daktari wa binadamu. Lakini ile ndoto haikuisha kwenye maisha yangu. Nikamwambia mke wangu, tazaa watoto lakini nizalie mchezaji. Kweli nilizaa mtoto wa kwanza wa kike, wa pili, wa tatu akawa wa kiume. Nilizaa miaka mitatu, watoto watatu, nikiwa natafuta mchezaji. Mwisho wa siku nikapata mtoto wa kiume ambaye anaitwa Muyo, huyu ambaye ana miaka 7. Nikaanza kumfundisha mpira. Nimeanza kumfundisha mpira akiwa mdogo mpaka leo unavyomuona pale. Na tunapata changamoto kidogo kupata timu za watoto, watu wa kuwatrain watoto. Kwa mfano mimi naishi Chanika, hapa ni Kunduchi, lazima nihudhurie mazoezi mara kwa mara. Jioni nikitoka kazini nakuja kuhudhuria mazoezi kutoka Chanika mpaka hapa. Leo kutoka kanisani unakuja kuhudhuria mazoezi. Kwa hiyo nafuatilia sana. Tunakutana na hizo changamoto ndogo kwa ajili ya mtoto kujifunza. Ndoto yangu ni mtoto kuwa mchezaji mkubwa.
Huu si utamaduni uliozoeleka na wengi hapa nchini. Wazazi wote wawili kufuatilia mafunzo ya soka hatua kwa hatua.
Maisha hayana shortcut. Sisi tunapata shida sana kwa wachezaji wa Kitanzania kwa sababu mchezaji anataka kukuzwa kuanzia miaka 20, kuanzia miaka 25. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa shida. Kwa hiyo tukiwekeza kwa watoto wadogo, tukaanza kuwafundisha mpira wakiwa wadogo, tutawafaidi katika kulijenga taifa letu. Kwa hiyo ningeomba sana watu wanaohusika na mpira tupate shule za mpira zenye watoto wadogo. Kabla ya kumleta mtoto huyu huku, nimezunguka sana, nimeenda Fountain Gate. Sisi wa Tanzania tunapenda shortcut. Shortcut ukiifuata mwisho wa siku ina madhara yake. Kwa mfano namuona Clement Mzize ameanza mpira akiwa mdogo, sasa hizi vilabu vingi vinamtaka. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tuwekeze mpira kwenye watoto wadogo. Rais Samia amefungua Kizimkazi nini Academy Sport kule inajengwa. Tunaomba hivi vitu viwe vingi nchi hii ili tuweze hao watoto wapate mafunzo ya mpira halisi ili baadaye tuwe na kizazi, tusihangaike kutafuta wachezaji nje. Kwa mfano ningewaomba vilabu vikubwa kama Yanga, Simba na Azam wapate timu za under 10, under 20, under 6. Watu sasa hizi tunang'ang'ana sana kwenye timu zetu kuwa na under 20. Tutafute watoto wadogo, tuwatrain mpira, tuwaweke kwenye mazingira mazuri ya mpira. Kwa mfano sasa hivi napata changamoto kumtoa mtoto kule kuja kuishi huku mwenyewe, yani tunajiriski actually. Tunajiriski, gharama inakuwa kubwa, kutoka mimi kuja huku kuja kuangalia mazoezi na nini, kufuatilia, kwa sababu kila kitu lazima nikufuatilia.
Salome Masha ni mama mzazi wa mtoto huyu, anasimulia namna alivyokibaini kipaji cha mtoto wake.
Toka akiwa mdogo alikuwa anadai, mimi mama napenda kucheza mpira. Hata akiwa mdogo, akienda kulala unamkuta na mpira, asubuhi akiamka, mama nipe mpira nikacheze.
Mama niache kwanza nikacheze. Yaani nikamwambia baba yake, mbona huyu mtoto anapenda sana mpira? Baba akasema na ndoto labda ya kuwa mchezaji. Ni mtoto alikuwa mtoto wa tofauti sana. Yaani alikuwa na anapenda mpira yani kutoka moyoni. Yaani mimi kama mama nakuwa namwombea baba yake anapokuwa anakuja kumwangalia, namwombea mwanangu. Yaani mimi mara nyingi sana nakuwa kwenye maombi ya kumwombea mwanangu afanikishe lengo lake analolitaka.
Muyo anasimulia namna wanavyopokea mafunzo kutoka kwa wataalamu wa ufundi.
Ticha anafundisha mazoezi ya kukaba adui ili usimchezee faulo. Utakiwa ucheze, unyani usicheze kwa hasira, yani umuingilie vizuri, ili lazima uguse mpira. Usipogusa mpira ndio umemchezea faulo. Kudribble, kucontrol mali, kupiga dadana na kucheza. Ndoto yangu nifike mbali sana, nisaidie familia yangu, hata nchi yangu. Napenda timu ya Tanzania, Yanga.
Naam, ni Muyo Thomas. Huyo ni kijana ambaye ana ndoto ama ndoto yake ilianza kwa mzee wake Thomas Wambura ambaye kwa sasa hivi ni daktari. Awali alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji, lakini baada ya kupata shida alivyochomwa sindano na mambo yakawa mabaya kidogo kwake, akakaa pembeni na akaanza sasa kutafuta mchezaji kwenye familia yake. Anakuambia ndani ya miaka 3 anatafuta mchezaji. Kila akija binti binti, akaja wa kiume. Wa kiume anakuja huyo Muyo. Na Muyo anakuja anaonyesha kweli kwamba anaweza akatimiza ndoto ya mzee wake ambaye alikuwa nayo ya kuona kwamba familia yake ama kizazi chake kinatoa mchezaji. Ndio hiyo ambayo umeiona hapo Hassan Mvula akituandalia taarifa inayohusiana na hiyo familia. Nirudi kwa Galison pamoja na Michael. Ukisikia Wambura, Wambura ni majina ya kanda ya Ziwa. Yes, majina ya kanda ya Ziwa. Wambura maana yake ni mwenye mvua. Yani Wambura, Mbura, yani napata nani kukuelezea vizuri ili uelewe.
Kihispaniola cha mpakani pale.
Kihispaniola cha mpakani. Kwa hiyo yale ambayo mzazi anayo anashindwa kuyatekeleza, mara nyingi huwa anayahamisha kwa mtoto.
Kabisa.
Umewahi kuwa na mtoto ambaye ama una mtoto ambaye anaota siku moja kufanya kile ambacho unakitazamia ama kile ambacho awali ulikuwa umekitazamia kukifanya haujakitimiza ama hakikufanyika, unaweza ukakihamisha kwa mtoto?
Sahihi kabisa.
Ni kipi?
Na ni football.
Football.
Nilitamani nicheze sana kwenye level ya juu. Nikaishia ngazi ya vyuo vikuu, michuano ya Afrika Mashariki, Ndondo Cup zile.
Bas.
Lakini namuona ana miaka 7 lakini anakuja. Na unatamani awe pale. Kama sio pale, lakini nimekuja katika ukuaji, uzoefu umenionyesha watoto wengi wana flourish, wanafanikiwa sana kwenye kusapoti kile alichonacho yeye.
Okay.
Yaani kile anachokitaka yeye, anachokuja nacho yeye, ukikiwekea nguvu ndo anakuja nacho. Yaani namuona kama daktari, namuona kama mhasibu, ila yeye anajiona fundi magari. Wekeza kwenye mechanics, wekeza kwenye vyuo vya masuala ya usafirishaji.